Na mtazamaji, tunaendelea na vidokezo ambapo ripoti ya upasuaji wa mwili wa mwanafunzi wa chuo kikuu Faith Kemunto aliyepatikana ameuawa na kuzikwa kule Nyamira imethibitisha kwamba msichana huyo mwenye umri wa miaka 20 aliuliwa kwa kunyongwa.
Watakapothibitisha kweli ni Faith, kwamba waweze kuchukua hatua za kinidhamu kwa yule ambaye alifanya haya, aweze kuadhibiwa. Kama ni kufungiwa, afungiwe, kwa sababu kile ambacho alifanya ni kibaya zaidi, na sisi kama familia tunadai haki, na haki ni itoke kwamba tunashukuru kwamba amekamatwa, sasa aweze kufikishwa mahakamani na aweze kukatiwa kesi kulingana na yale alifanya.
Tunapoendelea na hii process ya kufanya uchunguzi, tunaweza kushukuru security officers ile kazi wameweza kufanya tangu hii maneno igunduliwe mpaka saa hii. Na tunapoendelea kusonga mbele, pia tunaomba uchunguzi ufanywe kikamilifu na mhusika aweze kuadhibiwa kisheria.
Kwa waziri wetu wa mambo ya ndani Mheshimiwa Murkomen, akikuja hapa Nyamira kwa jukwaa la usalama wiki hii ya kesho, apende kuzungumzia hasa mambo haya ya mauaji yamekuwa rampant hapa Nyamira. Watu wengine juzi wameuawa watu wanne na Faith ndio huyu, na mengine yanatokezea. Kwa hivyo waziri ukifika Nyamira, mimi natoa wito kwa niaba ya watu wetu wa Nyamira ya kwamba hatutaki kuona watu wetu wakiuawa.